Unakuja ulimwengu ambao huwezi kusema ni mwananchi mwenzangu, nihurumieni. Utaongea na mashine. Mashine imesetiwa, inakuuliza maswali, unajibu hili au hili. Ukijibu hili na kukamata, unaenda, hakuna cha nisamee. Nitafika kule kwenye artificial intelligence au akili bandia. Nitafika kule kwamba ulimwengu ndio tunaokuendea ni ulimwengu wa akili bandia. Hebu sema akili bandia. Rudia tena. Rudia tena mara nyingine. Akili bandia ni ulimwengu ambao daktari hatatakiwa kuwepo. Ni ulimwengu ambao mwanasheria hatatakiwa kuwepo kabisa, hayupo. Ni ulimwengu ambao dereva hayupo. Ni ulimwengu ambao rubani hayupo, dereva wa basi hayupo. Kama wewe unasomea uje uwe mwanasheria itakula kwako, au daktari itakula kwako. Miaka michache ijayo kuna mambo utakayoyasomea, unayoyasomea leo hayatakuwepo. Ni ulimwengu mwingine unazaliwa wa mambo tofauti. Haya mambo nayo yasema ni kama ndoto vile, sio ndoto. Miaka hii michache ijayo utaanza kuona. Hebu sema amen, amen. Kuna dhana kwamba kazi zingine zitazaliwa bila shaka. Twende pole pole tuone kwa pamoja. I tell you, kuna baadhi ya kazi hazitakuwepo. Mimi miaka nafikiri 18 iliyopita nilikwenda Japan kule. Nilipokwenda Japan nikahubiri sana, alafu nikachoka sana. Sijisikii vizuri, nimechoka, sijui naumwa nini. Nikasema tulikuwa na Dr. Godson, wacha tuende hospitali tukachekiwe Tokyo. Kufika kule daktari akasema, unajua bwana, kuna magonjwa ya tropical disease, magonjwa yanayotokea maeneo ya Afrika na huku ni tofauti. Kwa hiyo kwa wewe kufanyia diagnosis lazima tutumie kompyuta. Tuiulize kompyuta. Kompyuta itakuwa nzuri zaidi kuliko mimi. Mimi nikasema kuliko wewe? Kuliko daktari anasema kompyuta kuwa nzuri zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo tukaenda kwenye kompyuta. Zamani miaka 20 na karibia. Kompyuta inaanza sasa, anafungua page. Kompyuta zamani miaka 20, sasa hivi hata sio hivyo. Kompyuta inafunguliwa page. Inauza pale yani mimi mgonjwa unajisikiaje kwanza wewe? Na inaandikwa pale kichwa kinauma na kichwa kinauma, sipati usingizi, uchovu, nasikia kutapika, nasikia macho sioni vizuri. Unaandika vyote unavyoviona, vyote unavyojisikia, alafu unagonga. Alafu ukigonga enter, kompyuta ina promosha possibilities. Inakuonyesha tena, inakupa mengine katika hayo uliyoongea. Na hili unajisikia, inakwambia kama inakupa mengine tena, je unachoka, unatiki tena mengine, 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 unaacha. Unagonga tena, inakupa tena. Kati ya haya, je, macho yanauma au mdomo umekauka au huna hamu ya chakula, inakupa tena mpaka inafika mwisho inaanza kusuggest sasa, inapendekeza magonjwa kama 8 hivi. Inasema inawezekana una hiki, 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 una hiki. Alafu baadaye inaanza na cha kwanza. Kama utakuwa na cha kwanza utakuwa na dalili hizi hapa. Hebu ziangalie unazo. Unaangalia, ipo moja tu. Inaondoa hiyo. Cha pili utakuwa na dalili hii hapa. Utashangaa inataja yote hata ambayo hukuyasema mwanzoni. Kwamba uchovu wako ulianza siku 4 zilizopita. Au umeongea sana alafu hujalala. Kweli nimeongea sana alafu sijalala, ni fatiki. Kweli mimi umeongea sana mfululizo kama siku 8 hivi hujalala. Nikasema kweli. Kompyuta ikasuggest huyu haumwi, ana fatiki, akapumzike. Nikaacha mkutano nikaenda kulala masaa 48, kuja kuamka mzima. Kompyuta imeniponya na sio mtu. Unanielewa sasa? Miaka 20 iliyopita. Sasa hivi ni dokta wa robot. Kwenye artificial intelligence ni dokta wa robot. Sasa ili yule dokta kujibu haraka haraka, usi unakiliki kwenye unabonyeza kwenye kompyuta alafu ina muda mrefu. Ili hii akujibu haraka haraka, ndio maana wanaongeza speed ya internet. Speed ya internet ya sasa hivi ni 4G, wanaongeza speed ya internet iwe 5G Ili kusudi unapokuwa unaongea na daktari wa mtandao akujibu haraka haraka. Wakati hiyo hiyo 5G na yenyewe ndio inasababisha hayo mambo tuliyoyasema hapo hapo nyuma pale. Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa kuna daktari, mitandao ndio itakuwa daktari. Tena sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Kwa hiyo hebu waza sasa, wewe unasoma udaktari, unahenya na madesa yako, umehenya na vitabu vyako na anatomy na physiology, umehenya unamaliza, mpaka unakuja kugundua kwamba yule profesa wa kwenye mtandao anatibu vizuri kuliko profesa mtu, kwa sababu profesa mtu anaweza kuwa amegombana na mke wake nyumbani, akaja hana mudi. Yaani daktari mtu anaweza kuwa barabarani akitaka kuja gari yake imegongwa, amepigana na watu, hana mudi. Anaweza kuwa alipokuwa anaingia nyumbani hajalipa ada ya watoto wa shule, kwa hiyo hana mudi. Anaweza kuwa hapa ana mawazo, baba yake kule kijijini Kyela ni mgonjwa, kwa hiyo hata kutibu vizuri. Kompyuta haina mawazo, haina baba mkwe, haina mama mkwe, haina ajali ya barabarani, yenyewe iko tu pale tu, unagonga te, alafu unaskani sura yako hapo, ili unaskani, utakapokuja siku nyingine itakukumbuka. Ukienda siku nyingine itakwambia wewe ni Esther, ulifika hapa wiki iliyopita, uliingia hapa, karibu. Unaanza kukliki pale, inakupa majibu. Ikimaliza kukupa majibu na ina dispense dawa, ina draw pale kubwa la dawa zote, kuchukuchu, dawa zinatoka meza mbili leo, mbili leo, mbili kesho kutwa, unaondoka pale umeshatibiwa, humhitaji mtu. Mwanasheria hivyo hivyo, mwalimu hivyo hivyo, dereva hivyo hivyo. Unanielewa eh? Kwa sasa dunia tunayoiendea sio unayoiwaza. Ili imilikiwe lazima kuwe na udikteta wa kidigitali. Hebu sema udikteta wa kidijitali. Yaani ni udikteta lakini demokrasia inaisha. Unafata udikteta wa kidijitali. Mtu anakuletea kitu ambacho ungependa usikie. Wewe unamfahamu YouTube ni nani? Ni mtu anachuja, ukipeleka habari ambayo hazitaki anaacha kutoa. WhatsApp ukileta anakutoa, Instagram anakutoa, anataka anazotaka yeye. Kwa hiyo ni udikteta lakini wa mtandaoni, wa kidijitali. Ndio maana unaona kwenye YouTube ukiongea kuhusu yule mdudu, naongea Kiswahili, ukiongea kuhusu yule mdudu wanafuta peji yako, hatutaki huyu ongee, au wanakuwekea kaalama pale kwamba maongezi sahihi ya huyu mdudu lazima uende Shirika la Afya Duniani. Shirika la Afya Duniani ni lile lile na yule mpinga Kristo. Kwa hiyo unakuwa unafundishwa na yeye, unaongozwa na yeye, unakuwa anachotaka yeye. Yani ulimwengu unatengenezwa kiasi kwamba hufurukuti, yani hautoboi. Watakaotoboa ni wale wanaonisikia kama haya, ili wafanye maandalizi. Unanisikia eh? Sisi hatutashirikiana na mifumo ya kishetani ili tupate tunachotakiwa kupata. Hatutashirikiana na mifumo ya kichawi ili tupate tunachotakiwa kupata. Sisi tunakuja na mfumo wa kimbingu. Tutalitia jina la Bwana by fire, by force, by thunderstorms. Kaa kidogo. Ukiingia kwenye mfumo wa Mungu haijalishi elimu, maana yeye ni baba wa elimu zote. Haijalishi elimu. Mimi sikiza nikwambia, haijalishi elimu. Mimi nikwambia, kwa mfano watu wanakufa, ukianza kuwafufua watu, kuna mtu anakuuliza umesoma darasa la ngapi? Ukamwambia mtu aliyekufa amka, atakwambia bwana, sorry because you're raising the dead, and what is your profession? Mwambie bwana, onyesha vyeti vyako na wewe. Mimi kwa jina la Yesu watu wanafufuka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na maskini wanahubiriwa habari njema. Na wewe onyesha vyeti vyako. There is power in the blood of Jesus Christ. Iko nguvu, na hiyo nguvu inataka kuachiwa. Narudia tena, ile nguvu inataka kuachiwa. Unataka kupewa wewe, unataka kudhihirishwa wewe. Kwa nini nguvu unataka kuachiwa? Kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu anayetawala kwenye ulimwengu wa roho Ameamua badala ya kukaa kwenye ulimwengu wa roho, ameamua na yeye awe mtu kama Askofu Gwajima hivi, aje duniani awe binadamu. Huwezi kumkemea tena kwa sababu ni binadamu na watu wake. Yeye mpinga Kristo ni shetani, na baadhi ya grupu la mashetani wameamua kuwa watu, wakae duniani, wamiliki sasa mifumo ya dunia, sio kama pepo tena, wamiliki kama mashetani kwenye sura za wanadamu. Ukimkemea huwezi kumkemea kwa sababu yeye ni binadamu, analindwa na sheria, analindwa na katiba za dunia. Na sisi Mungu wa mbinguni naye ameachia watu ambao na wao ni majasusi ya mbinguni, nao wanalindwa na sheria ya mbinguni. Haleluya! Shetani ambaye ni mkuu wa mifumo ya dunia anaimiliki mifumo akiwa kama pepo. Sikiliza vizuri, anaimiliki mifumo akiwa kama nini? Kama nini? Kuna huyo haongei kama nini? Angalau umesema kama pepo. Akiwa shetani kama pepo, anaingia ndani ya watu, anawapagaa. Anapowapagaa, anaongoza ufahamu wao, anaongoza maamuzi yao. Sasa hiyo wanakuwa wanafanya kazi wamepagawa na shetani. Na hivyo ndivyo tumekuwa tukiwafunga kwa jina la Yesu, unawarudisha kuzimu. Sasa wamegundua kwamba tunafungwa fungwa sana. Sasa tugeuke, badala ya kuwa joka wa kuzimu awe ni binadamu, badala ya kuwa mashetani wawe ni binadamu na familia zao wanaishi duniani, waendeshe dunia wakiwa binadamu. Tutawashinda walokole kwa sababu wao watasema toka pepo kwa jina la Yesu, wakati mimi sio pepo, mimi ni binadamu kabisa, nina uraia kabisa wa Italy, nina uraia wa Marekani, nina uraia wa Canada, yani ni binadamu kabisa, nalindwa na sheria. Vita hiyo mwanadamu wa kawaida hawezi kupigana kwa sababu ni shetani aliyevaa sura ya binadamu. Ana akili ya kishetani, ana hekima ya kishetani, ana macho ya kishetani, ingawa ni mtu lakini ana mikono ya kishetani, ingawa ni mtu ana miguu ya kishetani, ingawa ni mtu ana maamuzi ya kishetani, ingawa ni mtu. Mungu na yeye akaona watu wangu hawawezi wakatoboa. Mungu na yeye ameamua kuleta watu. Watu na wenyewe ni watu kabisa, lakini wana macho ya Mungu, wana akili za Mungu, wana mikono ya Mungu, wana maamuzi ya Mungu, wana kinywa cha Mungu. Kwa hiyo vita inahama, shetani anahamishia mapigano duniani na Mungu anahamishia mapigano duniani. Zilipigwa mbinguni, safari hii zinapigwa duniani. Mpe Bwana makofi, haleluya, glory. Mwambie mwenzako, zilipigwa mbinguni wakapoteza vita, na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Akatupwa yule nyoka wa zamani adanganyaye nini? Ulimwengu. Anayedanganya mifumo, anaiambia mifumo ni salama, anadanganya ulimwengu wote. Biblia inasema alipofika hapa duniani na sisi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Piga kelele, sema nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda. Kerabakapasetetetetete. Ramamamamamaseke pashata. Yeteteteteke porabasatata. Piga kelele, nimeshinda kwenye biashara, nimeshinda kwenye kazi, nimeshinda kifedha, nimeshinda kindoa, nimeshinda kisiasa, nimeshinda kwenye familia, nimeshinda, nimeshinda kwa damu ya mwanakondoo. Piga kelele mara saba, nimeshinda mara ya kwanza, nimeshinda mara ya pili, mara ya tatu je? Mara ya nne je? Mara ya tano je? Mara ya sita je? Mara ya saba, nyumba nzima iseme